Na mtazamaji, umeadia sasa wakati wa kuingia katika mada yetu, na kama nilivyokueleza ni kwamba kila mwaka unapofika mwezi Oktoba, ulimwengu unaadhimisha siku ama mwezi wa kuhamasisha kuhusiana na saratani ya matiti, na ndio maana basi hii leo ndani ya studio, kama mwelekezi wangu anaweza kutuonyesha, tunao wageni ambao tayari wameshawasili. Upande huu ninao kina mama ambao waliwahi kuathirika na saratani ya matiti, lakini wameweza kuenda zaidi ya hapo na kuona kwamba maisha bado yanaendelea. Na upande huu wangu mwingine wa kushoto naye daktari ambaye tutakuwa tunazungumza naye ili aweze kutueleza mengi tu ambayo yanahusiana na kufungamana na ugonjwa huo wa saratani ya matiti. Pengine nianze kuwatambulisha, nianze na daktari. Daktari, tueleze majina yako kamili na pengine unajihusisha na nini haswa katika harakati hizi za kutoa hamasisho ya saratani ya matiti.
Asante sana, nashukuru kuwa hapa. Majina yangu naitwa Dr. Agri Wafula. Mimi ni daktari ambaye na utaalamu wa upasuaji na pia huwa nakumbana na ugonjwa wa saratani mara kwa mara ninapofanya kazi yangu. Asante.
Naam, asante sana daktari. Kuna maswali mengi tu hapa tayari watu washaanza kuuliza, manake wana hamu ya kujua mengi kuhusiana na saratani ya matiti. Muda utakapowadia nitakuwa narudi kwako uweze kutuelezea. Upande ule naye mama yetu, Mama Sara Wagana. Naam, tueleze pengine Mama Sara, wewe umetokea wapi na ilikuwaje kuwaje mpaka ukaingia katika harakati hizi za kuhamasisha watu kuhusiana na saratani ya matiti?
Mimi nilijidiagnose, sijui Kiswahili ni kipi, nikakuta niko na vimbo,
Uvimbe.
uvimbe ndio huyo. Alafu nikaambia msichana wangu ni daktari, nikamwambia, akanipeleka kwa daktari, nikapimwa, wakahakikisha, nikapelekwa kwa mammogram, wakajua ile ingine ya kutoka kanyama anaitwaje?
Biopsy.
Biopsy.
Yes.
Ikatolewa hiyo, wakaona iko na ugonjwa, nikaenda kwa chemotherapy, alafu surgery, alafu radiotherapy.
Sasa hiyo yote ulikuwa una umri wa miaka mingapi ulipogundua kwamba una uvimbe?
Sasa hivi niko na 75 and a half na ilitokea 2020.
2020.
Yes, nilikuwa 73, 74 hapo.
Miaka 73. Pana issue hapa daktari utatufafanulia, manake wengi wanadhani kwamba pengine saratani hii inaathiri umri fulani wa watu. Nije kwako Mary. Tueleze majina kamili. Mary, umetokea wapi na harakati zako ni zipi katika kukabiliana na saratani ya matiti?
Kwa majina naitwa Mary Wambui Mwangi na nilijikuta kwa hii harakati ya saratani wakati niliugua saratani ya mgongo. Hiyo ndio nilianza nayo 2016, halafu 2018 ikawa na saratani ya matiti. Lakini madaktari walisema hizi ni saratani mbili tofauti, si ile ati imehama imetoka mgongo imekuja kwa matiti. Nikatibiwa mgongo, wakati nilikuwa natibiwa mgongo ndio nilipata ya matiti. Nayo ya matiti nikatibiwa na nikatolewa matiti. Na sasa hii ni mwaka wangu wa 5 tangu nitolewe matiti. Na
Matiti, ukizungumza matiti ni yote mawili pengine ama
moja, titi moja.
Titi.
Okay.
Titi moja ndio niligonjeka na nikatolewa. Hii ni mwaka wa 5 tangu nitolewe matiti, titi, na mwaka wa 6 tangu nitibiwe mgongo.
Okay, na tunaona hapa mna vitu ambavyo mnashughulika navyo. Pengine tudokezee kidogo tu kabla ya kumtambulisha Lucy na yeye atueleze.
Oh, okay. Kabla nigonjeke wakati nikiwa msichana ama tangu nikiwa msichana nilikuwa ninashona, napenda kushona sana. Kazi ya mikono napenda sana. Sasa lakini kwa muda niliwacha kama 20 years nilikuwa nimekaa bila shishoni. Lakini wakati niligonjeka mgongo, kwa sababu niliwekwa bed rest kwa mwaka mmoja, nikaanza kushona tena kofia. Nikaanza kushona bila kujua hizi kofia nashona nipeleke wapi, na nikaanza kushona scarves. Na wakati niligonjeka matiti ndio nilijiunga na support group. So nikaanza kudonate na nikaanza kujua wale wamegonjeka, wale wanafanywa kemo sababu nywele zinatoka, nikawa na wadonatia kofia.
Sawa sawa, tutakwenda zaidi kwa hapo, tueleze zaidi unayofanya. Lucy.
Kwa majina naitwa Lucy Otieno.
Mimi niliugua ugonjwa wa saratani mwaka wa 2015 nikiwa na miaka 46, na nimetembea katika hii safari nikiangalia matibabu mpaka Mungu akanisaidia mwaka wa 2019 nilipofanya PET scan nikapata majibu ya no evidence of disease, na bado ninaendelea na matibabu.
Ulipogundua kwamba unaugua saratani mwaka wa 2015, matibabu yalikuwa namna gani ama taratibu zilikuwa namna gani mpaka ikafika mwaka 2019 ukaonekana sasa wewe huna tena hatari ya saratani?
Kwanza kabisa ningependa kusema ya kwamba mimi kuja kujua ya kwamba niko na ugonjwa wa saratani ni kitu ambacho I just stumbled upon it. Sikuwa nimejua, nimeenda kuona daktari kwa mambo mengine, lakini wakati nazungumza na daktari nikakumbuka kuna mahali nilisoma ya kwamba kukiwa na some hardness on the skin inaweza kuwa ni ishara ya kwamba kuna saratani kwa mwili ama kwa matiti. Nikamwambia daktari nataka nifanyiwe test, akaniambia wacha tufanye check kwako kama uko na uvimbe. Sikuwa na uvimbe, lakini ajabu ni ya kwamba nilipoenda for test ilirudi ya kwamba niko na ugonjwa wa saratani na tayari ilikuwa imefika stage 2.
Okay, Mary, ulipogundua una saratani ulikuwa una miaka mingapi?
Nilikuwa wakati niligojeka ya mgongo nilikuwa na 45 na nikigojeka ya matiti nilikuwa na 46.
46. Sawa sawa. Nauliza hivyo kwa sababu nataka kuja kwako daktari. Tukiangalia hapa ambao wameugua saratani, Mama Sara alikuwa na miaka 73, Mary alikuwa na miaka 46 na pia Lucy alikuwa na miaka 46. Hii inaonyesha nini? Ni kwamba saratani inaathiri watu kuanzia umri fulani ama mtu yoyote kwa wakati wowote anaweza kupata saratani ya matiti.
Kwanza ningependa kusema mtu yote ambaye sana sana kwa wanawake, pia wanaume huwa wanapata, lakini mwanamke yote ambaye ako kwa ile wakati wa tunaweza sema reproductive years anaweza pata saratani. Lakini kuna pale kwa umri kati ya 45 hadi 55, 60, hii ndio tunaita peak incidence. Hii ndio wakati tukiangalia ile population kwa wale wanawake ambao wamepata saratani, wengi wao wanaanguka kwenye hii kikundi kati ya miaka 45 hadi 55, 60. Pia wanawake kwa sasa tunaona pia wanawake wa umri ya chini, saa zingine hata umri wa 25, 26, hao ni moja moja, lakini pia huwa tunaona, na pia tunaona wale wako na advanced age, yani umri ambao umeenda zaidi, na hiyo ni kama sasa my dear hapo ambaye amekuwa na Mama Sara ambaye amekuwa nayo kwa baada ya miaka 70.
Mama Sara. Na pengine ni kitu gani ambacho kinachangia mwanamke kuwa katika hatari ya kupata saratani ya matiti baada ya kufika umri wa miaka 45?
Hiyo ni swali nzuri kabisa kwa sababu kuna zile tunaita risk factor. Sasa kuna aina mbili ya risk factor. Kuna zile tunaita modifiable risks na kuna zile non-modifiable risks. Sasa zile modifiable risks ni zile, yani zile vitu ambayo labda wewe mwenyewe uweza, yani hali yako ya kimaisha yaweza changia wewe kuwa nayo. Modifiable risks ni vitu kama tunaweza sema ile kutokuwa na watoto. Wanawake ambayo wanaenda tuseme wanakuwa na mtoto mmoja ama hajifungui kabisa, unapata hawa wako kwa ile risk ya juu kidogo, kwa sababu tunasema ni ile exposure ya estrogen kwa muda mrefu.
Kwa nini? Oh, katika
Unajua ukipata mimba kuna hizi hormones za progesterone ambazo zinasaidia mimba kuendelea. Sasa zina suppress estrogen.
Kwa hivyo kwa ufupi unatuambia mtu ambaye hajapata mtoto ama ambaye hajanyonyesha yuko katika hatari ya kupata saratani ya matiti.
Sitaki kusema hatari, but ako kwa risk higher kushinda wa kawaida.
Ndio hiyo sasa hatari, ndio hiyo risk haya.
Sawa sawa. Basi alafu utapata kuna wale wanawake ambao wanatumia contraceptive, yani zile madawa za kupanga uzazi, zile za hormones kwa muda mrefu, na ni pia kwa kuwa huyu mwanamke pia hataki kupata watoto na anakuwa exposed kwa hayo madawa ya kupanga uzazi kwa muda mrefu, pia hiyo inachangia. Kuna vitu zingine pia kama kuongeza uzito, tunaona pia obesity inachangia kwa wale wanawake ambayo wanapata hii ugonjwa wa saratani. Alafu kuna pia vitu kama vyakula ambavyo tunavyokula, vitu kama kuvuta sigara, pombe pia imeonekana kuchangia Kuchangia kwa ugonjwa kama huu.
Sawa sawa, nije kwako Mama Sara. Unasema katika umri wa miaka 73 ndo ulianza kuhisi vitu ambavyo ukaona hapa hali yako si sawa, ukatafuta matibabu. Baada ya hapo, ama ile mara ya kwanza ulipoambiwa kwamba ehe, ni kweli wasiwasi wako kwamba inaweza kuwa ni saratani, ni saratani, hali ilikuwa namna gani?
Nilipoambiwa kwamba nina ugonjwa huo wa saratani, sikushtuka sana, sababu daktari wangu alikuwa kila wakati anahimiza kujipapasa, kujipapasa na kuangalia kwa mira na nini. Hata ilifanyika mbeleni 2018 nilienda, tulikuwa na camp kanisani kwetu, nilikuwa na finya, nikatoka maji ikatoka kidogo, nikamwambia daktari wakaniambia niende kwa gynae. Gynae huyo si gynae wangu, gynae wangu ni Dr. Kagia, mnamjua huyo. Alafu akaniambia hiyo maji ni hormonal changes ina affect watu wakifika post menopause, sijui hiyo mambo yake ilikuwa nini. Aliponiambia hivyo basi nikaacha 2018.
Okay.
Sasa kurudi lakini nilipoambiwa nilikuwa na wasiwasi ya hiyo, hata ilikuwa it was a relax kwa sababu sasa nilijua ati kweli nina ugonjwa na ninajua huu ugonjwa unatibika. My daughter is told you, msichana wangu ni daktari na ananiambia hakuna ugonjwa ambaye hauwezi tibika au managed. Hauwezi, what is the word for managing in Kiswahili?
Kudhibiti.
Hakuna ugonjwa ambao hauwezi dhibitika. Zingine zinapona, zingine unakaa nazo kama vile diabetes au blood pressure, na nilikuwa na hizo mbili.
Daktari, nije kwako. Sara anasema kwamba alianza ama alifinya titi lake na akaweza kupata kuona maji. Pengine mtu anapokuwa, manake tunajua kwamba kwa muda mrefu watu wamekuwa wakihamasishwa namna ya kuweza kutambua iwapo una uvimbe katika titi lako. Mbali na hivyo, ni dalili zipi nyingine ambazo mtu aziangalie aone kwamba he, hapa niingie na wasiwasi kwenda kutafuta ushauri wa kimatibabu?
So kwanza nitaanza na kusema ukiangalia zile statistics zetu ama yani wale watu ambao wanapata ugonjwa wa saratani katika nchi yetu, wanawake kwa wingi, wengi wao huwa wanakuja kwetu kama ugonjwa ushaenea, wanakuja wakati wako stage 3, stage 4. Na kwa nini hii inafanyika? Ni kwa sababu ya kuwa ni uhamasishaji uko chini, yani ile ya kuwa yani screening bado hatufanyi vizuri kwa ile kiwango ya screening na early diagnosis bado tuko nyuma. Ukiangalia kama nchi za nje ambazo zimestawi, utapata mahali kama Canada kwa mfano, kuna high incidence ya breast cancer, yani wanatambua breast cancer kwa wingi, lakini wanawake ambao wanakufa kutoka kwa cancer ni kidogo. Na sisi kudiagnose ama kuitambua kidogo, lakini wengi wao wanakufa kwa hiyo ugonjwa. Inamaanisha tukipata hiyo ugonjwa mapema, basi mambo yaweza kufanyika, yani matibabu yaweza kufanyika. Ukipata wakati ugonjwa umeenea, matibabu yanakuwa ngumu. Basi dalili ambazo unaweza ona, kitu cha kwanza nasema mwanamke ambaye ako in any reproductive age ni muhimu kabisa kama kwanza aelewe matiti yake jinsi anavyokaa. Basi kuna hiyo self exam ambayo ni vizuri mnawafundisha kufanya ile kila wakati unaangalia mara kwa mara, unaangalia matiti yako, kwa sababu kukikuwa na mabadiliko yoyote, ikuwe kwa rangi, kuna uvimbe ama vile kuna ile tunaita nipple vile imetoka nje ama imeingia ndani, unaona, ama kuna discharge ile inatoka, yani mabadiliko ambayo hujazoea kuona, basi ni muhimu unaona daktari. Pia kuna ile Kenya National Breast Cancer Screening na Early Diagnosis Guidelines hizo, kuna action plan ya serikali ambayo imewekwa, wameka mikakati. Wanasema kuwa kama wewe ni mwanamke kati ya umri wa 25 hadi 35, basi ni vizuri mara moja kwa miaka 3 unamwona daktari ambaye ata examine tu yale matiti na kuangalia tu mara moja kwa miaka 3 bila kufanya picha, kuexamine tu. Kati ya miaka 35 hadi 39, basi pia mara moja kwa miaka 3 uonekane na daktari, na pia ni vizuri afanye picha, sana sana ultrasound. Okay? Mara kwa mara inaweza kuwa ni mammogram. Na wanawake kati ya sasa miaka 40 kuendelea hadi miaka 55, hawa tunakumbuka tunasema kuna hii ndio Wakati wa high incidence, yani ile peak iko juu.
Naam.
Yani, basi hawa wanawake ni lazima mara moja kwa mwaka anaona daktari na pia anafanya mammogram, ama kwa wengine wanaweza fanya ultrasound kulingana na ile consistency ya matiti.
Sasa ukiangalia taifa letu, tabia zetu sisi wananchi, watu wanakuja kweli kutafuta ushauri huo ama idadi wanaokuja iko vipi, na unadhani ni kipi ambacho kinachangia idadi kuwa hivyo?
Nasema uhamasishaji umeanza kufanya kazi kwa kuwa tunaanza kuona wanawake mara kwa mara, na ndio kwa maana kwa sasa tunaona ni kama hii ugonjwa umeenda juu, ni kama imekuwa kwa wingi, lakini siwezi sema imekuwa kwa wingi, ni sasa tunaweza kuiona na tumeitambua mapema na tunaweza kufanya diagnosis mapema.
Watu wametambua.
Basi sasa tunaona ni kama ugonjwa unaongezeka. Na pia tunaipata ile early stages, basi naweza sema tunaweza kuhamasisha watu vizuri.
Na ukiangalia tulivyo sasa na tulivyokuwa kitambo kabla ya hamasisho, idadi ya watu ambao mna udhibiti vipi? Manake tunaambiwa kwamba iwapo utakwenda hospitali mapema utaweza kudhibitiwa, kama dada zetu hao tunavyowaona hapa wametibiwa na wanaendelea vizuri. Hivi sasa na kitambo iko namna gani? Wanaokuja mnaweza kudhibiti ama bado wanakuja wakiwa katika stage 3 and 4?
Bado tunaona wengi wao wakikuja stage 3 na 4 wakati ugonjwa umeshaenea, but pia tunaona wengi wao wakikuja mapema. Sasa naweza sema tumeanza kuendelea katika njia inayofaa. We are making good steps forward, lakini bado kuna mengi ya kufanywa.
Okay, sawa sawa. Mtazamaji, tunapumzika kidogo tu kwa sasa, lakini muda usiokuwa mrefu tutakuja tuendelee, na nimekupatia fursa hii basi ya kuweza kuzungumza na daktari moja kwa moja. Iwapo utakuwa una swali lolote, fursa ndiyo hii. Nambari ni 22422, na iwapo pia unataka kujua lolote kuhusiana na mama zetu hawa, dada zetu, unaweza kuwauliza kupitia nambari hizo hizo. Muda usiokuwa mrefu tutakuwa tunaendelea na mazungumzo yetu. Kwa sasa usende mbali.